Tunavukaje? Au ndo tayari tumeshaingiza, nasema kwenye maji ya kina kirefu tumeingiza miguu yote miwili.
Yaani serikali hicho kitu lazima iambiwe.
Hichi kidogo sijui niseme ni changamoto au niseme ni fursa.
Huwezi kusema kwamba eti watu tu waliosomea uandishi wa habari ndio wawe na mamlaka ya kuwahabarisha watu.
Mamlaka. Lakini kwenye hizi standard zao inasemekana Gen Z wanakimbia sana hard news.
Na itakuwa ni kosa kubwa sana kukihukumu kizazi cha sasa kwa kutumia vigezo vya vizazi vya zamani.
Kizazi kilicho. Unadhani wapo kwa ajili ya kufanya hilo ambalo wanatakiwa walifanya?
Na mpaka leo ukimsikiliza mzee Jenerali Ulimwengu anasema Khalifa inabidi nifanye hivi.
Sasa wasiwasi wao ni je, atakuwa na weledi ule ule ambao alikuwa nao?
Lakini huo ni upuuzi.
Ilikuwaje sasa wakati unaingia kwenye uandishi kama hivyo ukaamua kuingia kwenye uandishi wa, kwa sababu naona sana unafanya hard news?
Sijawahi hata kuota kwa mwandishi wa habari.
Tanzania tuna huo uhuru wa vyombo vya habari, hususan katika kipindi cha hivi karibu.
Sababu ni kwamba serikali inataka kudhibiti.
Uhali gani mtazamaji wa Cawabe Media? Karibu sana kwenye Political Theater. Huu ni wasaa ambao huwa tunakutana hapa kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisiasa pamoja na mambo mbalimbali yanayoendelea katika ungwe hiyo yanayohusiana na siasa za nchi yetu. Na leo bana nikasema nipate wasaa wa kukutana na mwandishi mwandamizi kutoka The Chanzo, na huyu si mwingine ni Khalifa Said. Kaka Khalifa, karibu sana bana.
Shukran sana bwana kwa kunialika.
Naam, na imekuwa ni furaha kubwa sana leo hii kuungana na wewe hapa kwenye Political Theater, tukikaa hapa tukijadili mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa za nchi yetu. Kubwa zaidi tunataka tuiangazie tasnia ya habari. Na Khalifa, wewe unatajwa moja kati ya waandishi wa habari wanaofanya mambo ya siasa ambao ni wagumu sana. Yaani wanasema hata mtu au source tunasema akiwa anajua leo ninakutana na Khalifa, hali inakuwa changamoto kidogo. Hili unalizungumziaje kabla hatujapata walau historia yako kwa ufupi?
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kweli kwa kunialika. Nimefurahi kuja hapa. Mimi sijawahi kujifikiria hivyo.
Lakini ndivyo ambavyo watu wanazungumza.
To be honest, sijui, lakini mimi sijawahi kujifikiria hivyo.
Yeah.
Kusema kweli mimi naona tu ni mwandishi, nafanya kazi zangu.
Ndiyo.
Yaani sioni kwamba sijioni kama eti na upekee fulani au na umaalumu fulani ambao watu wengine hawana, au sijioni nikifanya kitu tofauti. Kusema kweli, mimi kusema kweli najiona ni mwandishi wa habari ambaye napaswa kufanya kazi yangu kama mwandishi wa habari basi.
Kama mwandishi wa habari. Naam, sasa Khalifa, mtu akitaka kufahamu kidogo kuhusiana na historia yako kwenye uandishi wa habari, jinsi ambavyo uliingia kwenye tasnia hii ya habari, walau kwa ufupi tu.
So mi kwanza sikupanga kuwa mwandishi wa habari. Sijawahi hata kuota kuwa mwandishi wa habari. Unajua, kwa mfano kama ile utotoni wanasema ukikuwa unataka kuwa nani? Mimi sikuwa na ndoto yoyote. Unajua mimi nimezaliwa kijijini, nimezaliwa sehemu inaitwa Wesha. Wesha ipo wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar.
Zanzibari.
Ni kijijini. Sikuwa na ndoto labda kubwa ya, nadhani nikikumbuka sina kumbukumbu nyingi za utotoni. Sana sana nakumbuka tu kwenda baharini labda na marafiki zangu kuvua, kupanda miti, kuchuma matunda. Ikatokezea tu kwa bahati, wakati nasoma mimi pale Shule ya msingi Wesha, kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Hamisi Omari. Pia alikuwa anapenda kusoma. Mimi nilikuwa sipendi kusoma. Mpaka sasa hivi nakumbuka, najaribu kujiuliza sijui kwa nini sikuacha shule. Kwa sababu sikupenda mimi kusoma. Kwa sasa yeye Hamisi alikuwa anapenda kusoma, kwa hiyo akawa yeye alikuwa la sababi. Kwa akawa ananivuta vuta, ananishika mkono. Sababu bwana leo tuende tukasome Kiingereza, sijui na mwalimu anaenda kunifundisha sijui Kiswahili. Nikawa namfuata, nikawa naona ananisumbua kweli kweli yani. Anasema leo tunaenda sijui mkesha na nini, kwa naenda. So Zanzibar unajua kuna utaratibu ule wa michepuo. Unafaulu darasa la 7, unatangazwa redioni. So siku ya sikufanya mtihani, sikujua kwamba nitafaulu. Basi kwa hiyo tumekaa tunacheza tu kwenye michezo yetu ya kitoto, matokeo yanatoka, akatangazwa Hamisi, yeye akatangazwa kujiunga na sekondari ya Fidel Castro, mkondo wa sayansi halisi. Baadaye na mimi nikatangazwa kujiunga na sekondari ya Utaani kwenye mkondo wa sayansi jamii. Kwa kuanzia kwenda sasa kule sekondari ndo nikawa nasoma, but sikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Mimi watu tunaambia kwamba sababu kwa nini mimi nilikwenda kusoma uandishi wa habari, kusomea mass comm, kwa sababu mimi nilifanya mass communication, mawasiliano ya umma, mawasiliano kwa umma, chuo kikuu cha Tumaini. Ni kwa sababu nilikuwa na brother yangu, mtu ambaye alinipokea pale shule, anaitwa Khelef, yuko Zanzibar saizi. Yeye alienda kufanya mass comm. Nilikuwa ni mtu namkubali na muheshimu. Alienda kufanya mass comm UDSM. Kwa sasa mimi nikawa sasa mimi nasoma nini? Basi na mimi nikasema basi na mimi nitasoma mass comm.
So Mascom.
Kwa mimi nikaomba mass comm UDSM first choice, sijui kama huo utaratibu bado upo saizi, I don't know. Kipindi kile tunaomba kupitia TCU. Nikaomba UDSM first choice na Tumaini second choice, bahati mbaya nikakosa UDSM nikaenda. Lakini hata nilipokuwa chuo kikuu cha Tumaini, mimi na mwalimu wangu anaitwa Madam Resho, mpaka leo nikikutana naye anasema wewe ulikuwa umesema hutaki kuwa mwandishi. It is true, nilikuwa sina hiyo ndoto. So nilipomaliza chuo cha Tumaini, bachelor's degree, nikaenda kufanya master's degree St. Augustine, wana center hapa Dar es Salaam, Msimbazi Center.
Dar es Salaam.
So nikafanya master's degree pale mwaka mmoja. Sasa pale kwenye master's degree kulikuwa kuna watu wanatoka newsrooms, kwa sababu wale ni watu wazima. So wanatoka Guardian, wengine wanatoka Citizen, wengine wanatoka TBC, wengine wanatoka. Sasa mimi nilikuwa mkorofi mkorofi. Unajua mimi tangu nikiwa mtoto ni mkorofi mkorofi, yaani mtundu mtundu. Kwao nikawa na tangu nikiwa sekondari nauliza walimu maswali, wengine sometimes hawapendi, wanakasirika. Yaani sasa vile walipokuwa wananiona pale wakasema, ah, wewe inabidi uende newsroom. Kwa hiyo wao ndio wakafanya arrangement na aliyekuwa managing editor kipindi kile 2016 wa The Citizen anaitwa Thomas Mosoba. Akasema bwana, kuna kijana hapa anafanya masters degree, au jamaa inabidi umuone bwana. Kwa waka arrange meeting, nikaenda nikamuona Tom akanipigisha story na tukajadili mambo ya nchi na nini na nini. Ilikuwa Wednesday, akamwambia basi Jumatatu njoo uanze kazi. So mimi November 2016 ndio nikaanza kazi Citizen, accidentally to be honest.
Anza kazi.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi niliingia kwenye uandishi wa habari.
Okay. Kwenye uandishi wa
It's a long story, lakini nadhani hapo ina
Sasa ilikuwaje sasa wakati unaingia kwenye uandishi kama hivyo ukaamua kuingia kwenye uandishi wa, kwa sababu naona sana unafanya hard news, masuala ya siasa haya na baadhi ya masuala ya kijamii. Hii ilikuwaje kwenye ukahamia upande huu? Kwa nini ukuchagua upande mwingine? Kwa sababu uandishi una maeneo mengi, lakini ukaona ngoja ni stick na politics.
Yeah, well, it's interesting kwa sababu again si uamuzi ambao mimi nimefanya kwa makusudi. Si kitu ambacho nilikusudia. So mimi nilijiunga Citizen November 2016. Na nilipojiunga Citizen, kwanza nikafanywa kuwa reporter wa habari hizo unazoziita habari ngumu. So nikawa na cover press conference na nini. But then Citizen walikuwa wana kitu wanaita features desk.
Yani unajua lile gazeti la The Citizen, sijui kama wanafanya mpaka sasa hivi. Lakini lile gazeti la The Citizen ndani mule kuna kuwepo na magazines yenyewe wanaziita pull out. Kwa hiyo kwa mfano kuna magazine pengine ya afya, kuna magazine ya elimu, kuna magazine ya lifestyle. I think bado zipo. Kwa hiyo baada ya kufanya kidogo kwenye habari, na mimi habari yangu ya kwanza kwenda kukava ilikuwa ni kwenye mkutano na waandishi wa habari ambao aliyekuwa mwenyekiti wa CUF back then, Professor Ibrahim Lipumba, alikuwa ameitisha. Kwa mimi nikaenda pale, nikawa nimeshikwa, nimeambatanishwa, yani kama namsindikiza mwandishi wa The Citizen kwenda kukava ile press conference. Sasa hivi anaitwa Athmani Mtulia, ambaye sasa hizi ni mhariri mkuu wa BBC Swahili. Kwa hiyo akanishika mkono ndo tukaenda pale. Lakini sasa baadaye ikabidi mimi nihamishwe kutoka kwenye news desk, yani dawati la habari, nikapelekwa kwenye features desk.
Habari.
Tena kwenye features desk ndiyo nikawa chini ya dada fulani anaitwa Janet Otieno. Yeye alikuwa ni Mkenya anafanya kazi pale Citizen. Na hapo nikawa nafanya kazi chini ya usimamizi wa watu kama Mpoki Thompson ambaye sasa hivi ni mhariri mtendaji wa Mwananchi Communications Limited na watu wengine pale. Kwa hiyo nikafanya pale features. Mimi nilikuwa siandiki siasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitaandika habari za afya, za elimu, za lifestyle, za maisha, za nini.
Elimu hizo.
Ushaona, moja kati ya story kubwa ambayo naikumbuka tulifanya ambayo niko proud nayo ni mkasa wa nani anaitwa okay. Kwa hiyo sasa baadaye ndo nikarudishwa tena Citizen, wakaanzisha kitu wanaita investigative desk. Kwa hiyo wakamteua mtu ambaye anaitwa Bernard James kuhead ile dawati, and then na mimi nikatumwa pale kwenda kusaidia. Lakini kusema kweli kulikuwa hakuna investigative journalism yoyote, kwa sababu hicho kulikuwa ni kipindi cha hayati John Magufuli, hali ilikuwa mbaya kweli kweli, kwa hiyo kulikuwa hakuna space. Kwa baada ya kuona kwamba dawati halifanyi kazi, basi nikarejeshwa kwenye news desk, lakini sasa nikawa na focus zaidi kwenye siasa.
Siasa.
Kwa hiyo nikawa natumwa kwenye press conferences za wanasiasa, za nini za nini. Baadaye ndo nikaja mimi nimeondoka Citizen, nilikuwa nakaribia kuwa mkuu wa dawati la uchaguzi la Citizen, kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020.
Uchaguzi.
Kwa hiyo ile March mkataba wangu na The Citizen ukaisha, basi tena. Kwa hiyo si kitu ambacho
Ulikuwa umekipanga.
mimi sikuwa nimepanga kwamba mimi nataka kuwa mwandishi wa habari za siasa au masuala ya utawala na nini. Na unajua, nadhani iko hivyo kwa waandishi wengi waliopo newsroom, unapangiwa tu majukumu na wahariri wako, halafu sasa unakuwa kutoka hapo.
Kutoka pale. Tuje hapa sasa kwenye tuangalie muktadha wa taifa letu sasa. Tunafahamu kwa hivi karibuni, ama tuseme kipindi chote, yani kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya siasa na uandishi wa habari. Hilo hatuwezi kulikataa kwa sababu siasa inategemea uandishi wa habari ili mambo yaweze kwenda, lakini pia wakati mwingine pia hata uandishi wa habari pia unachukua mambo unayapeleka mambo ambayo yanatoka kwenye siasa kuyapeleka kwa hadhira. Kwenye huu mwingiliano, unadhani kuna mgogoro wa maslahi kati ya pande hizi mbili?
Okay. Mimi mtazamo wangu, nadhani uandishi wa habari unapaswa kuelezewa kwenye muktadha wa uwepo wa dola, umeelewa, na maendeleo ya kibinadamu kwenye kuanzisha serikali hizi. Umeelewa? Kwa sababu hapo zamani za kale
Zamani hizo.
Zama hizo maisha hayakuwa hivi yalivyo sasa hivi.
Yalivyo sasa.
Ushanielewa? Zamani hakukuwa na serikali. Zamani hakukuwa na mtu anaitwa rais. Umeelewa? Zamani hakukuwa na bunge au mahakama. Zamani ilikuwa ni msitu, yani kusema kweli. Mwenye nguvu ndio anaishi. Unaelewa? Kulikuwepo na machifu, kulikuwepo na wafalme, kulikuwepo na nini.
Ile wanaita survival for fittest.
Kulikuwa hakuna sheria. Kulikuwa hakuna sheria, maana hakuna masuala ya usawa, hakuna masuala ya nini. Hivyo ndivyo jamii zilivyokuwa duniani kote. Sasa baada sasa binadamu wenyewe sasa wakaona kama hivi tunavyoishi hivi si sawa, inabidi kuwe kuna utaratibu. Umeelewa? Inabidi kuwe kuna utaratibu kwamba inabidi kuwe kuna kikundi kidogo cha watu ambacho kitakabidhiwa jukumu la kusimamia ustawi wa watu wengine.
Kuna utaratibu. Wengine.
Umeelewa? Na kwamba hawa watu wengine hawa wawe tayari na wao kusamehe baadhi ya uhuru wao, haki zao. Ushanielewa? Ili kuweze kuwa na nini? Na order. Ili kuweze kuwa kuna utaratibu.
Utaratibu ule.
Umeelewa? Hapo ndio dhana ya dola, state, ilipoanzia kama tunavyoifahamu sasa hivi.
Ilipoanzia.
Hapo ndipo dhana ya serikali ilipokuja. Ushaona? Kwa hiyo sasa hiki kikundi kidogo cha watu ambacho kinakasimishwa haya mamlaka, madaraka, majukumu ya kusimamia ustawi wa watu wengine, baadaye ikaja ikaonekana kwamba ili wao wafanye kazi zao vizuri, lazima lile dola ligawanywe. Kwa hiyo maana yake kuwepo na kipande kihusike na masuala ya sera na utekelezaji wa sera, utungaji na utekelezaji wa sera.
Sera.
Hicho kikaja kikajulikana kwa jina la executive. Ni serikali, rais, mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi huko. Lakini pia kuwepo na kipande kingine kwenye hili hili dola ambacho kitahusika na utungaji wa sheria.
Wa sheria.
Utungaji wa sheria pamoja na kusimamia hawa watungaji sera na watekelezaji sera.
Hawa executive.
Hiki ikaja ikaitwa nini?
Bunge, legislation.
Legislature. Legislature, ambapo wale waheshimiwa wanatunga sheria na kusimamia hawa watunga sera na watekelezaji sera.
Sheria.
Baadaye pia tukasema kwamba sio mimi, wakasema wenyewe binadamu.
Wakasema wao.
Wakasema wenyewe binadamu kwamba inabidi pia ndio tuna hawa watunga sera na watekelezaji sera na tuna watunga sheria na wasimamiaji wa watungaji sera, tuwe pia na muhimili ambao utakuwa unatafsiri sheria, pahala ambapo mtu anaweza kwenda kusema kwamba nimeonewa, na hii ikaitwa judiciary, mahakama.
Wa hawa watunga sera. Mahakama hiyo.
Baadaye sasa kwenye kuhakikisha, kwenye hizo hizo jitihada za kuhakikisha kwamba hili dola linafanya kazi vizuri, ili tusirudi kule tulikokuwa ambako kulikuwa hakuna sheria, hakuna taratibu, hakuna nini, ndipo uandishi wa habari napo ukaingia.
Tulikokuwa nyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo uandishi wa habari ukaingia. Kwa hiyo kwenye ile mihimili mitatu ambayo tayari tulikuwa nayo, ambayo ni executive, legislature na judiciary, ikaongezwa nini?
Legislature, judiciary,
Media, lakini sasa informally.
media.
Kwa maana yake ni kwamba kwa lugha ya isiyo rasmi ni kwamba media inatambulika kama muhimili wa nne wa dola, na maana yake ni kwamba upo katikati,
Ni kama unaunganisha.
upo katikati ya dola na wananchi. Naendelea kuhakikisha kwamba lile dola halifanyi kazi zake kuzidi mipaka iliyowekewa. Kwa sababu ukumbuke, bottom line ni kwamba watu wamekubali kusamehe haki zao, watu wamekubali kusamehe uhuru wao fulani, kukubali kuundwa kwa entity inayoitwa dola, kwa mategemeo kwamba dola litakuwepo kwa ajili ya kukidhi maslahi na matakwa yao. Sasa media na waandishi wa habari wapo kuhakikisha kwamba hilo linatokea.
Kwa hiyo hapo maanake kunakuwa hakuna mgogoro wa kimaslahi wakati mwingine.
Hakuna mgogoro wa kimaslahi wowote, hakuna mgogoro wa kimaslahi. Vyombo vya habari vipo kuhakikisha kwamba ule mkataba ambao haujaandikwa lakini tunajua upo kati ya wananchi na dola unafanya kazi kama ulivyokusudiwa na waasisi wa hivi vitu tunavyoita dola. Hiyo kitu kwa kitaalamu wanaita social contract. Ipo. Umeelewa? Na social contract ni nini? Ni kwamba mimi mwananchi nakubali kusamehe baadhi ya haki zangu. Ushaona? Yaani kwa mfano kama wewe umenitapeli, ushaona? Nina haki pengine ya kukupiga. Ushaelewa? Lakini mimi sifanyi hivyo. Ushaona? Sifanyi hivyo. Yaani mimi nasamehe baadhi ya haki zangu, uhuru wangu, kwa sababu naamini kwamba tumeunda kitu kinaitwa dola, na hili dola lipo kwa ajili ya kupigania na kulinda maslahi yangu. Wewe mwandishi wa habari upo kuhakikisha kwamba hivyo ndivyo inavyofanyika.
Hapo hapo. Sasa hawa waandishi wa habari ambao tunawazungumzia, turejee katika muktadha wa hili taifa letu. Unadhani wapo kwa ajili ya kufanya hilo ambalo wanatakiwa walifanya, hususan katika kipindi cha hii miongo miwili hapa katikati? Maana kumekuwa na lawama nyingi sana za waandishi wa habari. Yaani hata unapopita tu kwenye mitandao ya kijamii kule, unajua zamani sio kama sasa, kama ulivyosema. Zamani ilikuwa ni ngumu kuona hata maoni ya watu moja kwa moja, lakini sasa hivi tukupitia mitandao ya kijamii unaweza ukaona reaction za watu juu ya jambo fulani. Waandishi wa habari, maneno yamekuwa mengi sana, wengine wakifikia hatua ya kuwashambulia waandishi binafsi. Yani anashambuliwa mwandishi fulani, labda mwingine alikuwa ni mwandishi nguli sana, au ni mwandishi nguli, mwandishi mwandamizi, lakini unakuta anashambuliwa. Unadhani waandishi wanafanya kile ambacho wanatakiwa wafanye, kwa sababu ya ukilinganisha pia na hichi ambacho jamii inakuwa inakizungumza au inakitoa kwa waandishi wa habari?
Hey, wanafanya. Wanafanya. Yaani wewe tu hapa tu kufanya haya mazungumzo ni hiyo chombo cha habari kutimiza wajibu wake. Sio, unanielewa? Na mimi naweza kukuhakikishia kwamba kuna mazungumzo mengi kama haya tunayofanya mimi na wewe yanafanywa na vyombo vingine vya habari. Umeelewa? Kuna vyombo vya habari vinafanya kazi nzuri sana. Waandishi wa habari wanafanya kazi nzuri sana. Ukisikiliza redio asubuhi, mijadala ambayo inafanyika, watu wanazungumza vitu. Ukisoma magazeti, watu wanaandika vitu. Unaelewa? Mtandaoni kuna waandishi wa habari wa mtandaoni nao wanaandika. Kwa hiyo kwa mfano mimi ukiniuliza kwamba kama vyombo vyetu vya habari Tanzania vinafanya hivyo, vinafanya. Waandishi wanajitahidi sana kusema kweli kutimiza wajibu wao. Sasa unajua inachotokezea ni kwamba watu wana expectation kubwa.
Okay.
Watu wana mategemeo makubwa. Umenielewa? Wanatamani waandishi wa habari wafanye zaidi Kwa ukubwa.
kwa ukubwa.
Na mimi naona hilo si tatizo. Umeelewa? Hilo si tatizo. Kimsingi waandishi wa habari hatupaswi hatupaswi kukerwa na hilo. Umeona? Yaani ni kwamba hao wanatukumbusha tu wajibu ambao sisi tunapaswa kuufanya. Na mimi nakuambia kwamba kwa sababu wananchi wanafanya hivyo, Maana yake ni kwamba wanatambua kazi ya waandishi wa habari, wanatambua kazi ya vyombo vya habari. Sasa kwa mfano kama wewe kazi yako haitambuliki, kama watu wanaona huna mchango wowote, kwa nini wangekulaumu? Kwa nini watu wanakulaumu? Watu wanalaumu kwa sababu wana mategemeo makubwa, na sisi hiyo ni kazi yetu kuchukulia positively, kuichukua kama challenge, kuona ni kwa namna gani sisi kama vyombo vya habari, tena collectively, yani kwa umoja wetu tunakidhi haya matakwa na mategemeo ya wananchi, watu ambao tunawaandikia, watu ambao umekaa hapo unawarekodia kipindi, watu ambao unawaandikia mtandaoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi hivyo ndivyo ninavyochukulia.
Kwenye hiyo hiyo ya mwingiliano wa siasa na uandishi wa habari, tunaona baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakijiingiza kwenye siasa moja kwa moja, kwa maana kwamba kwenda kugombea nafasi mbalimbali ni haki yao kimsingi, kwa sababu ya katiba ya nchi inaruhusu hilo, lakini mara kadhaa pia wanarejea kwenye uandishi wa habari, swala ambalo pia ndo tukirudi kule kule kwamba inafikia hatua watu wanakuwa na mashaka, yani jamii inakuwa na mashaka, huyu ametoka sasa hivi kwenye uandishi wa habari ameingia kwenye siasa, baada ya muda fulani then anakuja kurejea kwenye uandishi wa habari. Sasa wasiwasi wao ni je, atakuwa na weledi ule ule ambao alikuwa nao? Hili nalo limekaaje?
Mimi naona si sawa. Unaelewa? Si sawa. Si kwamba eti napingana na uhuru wa mtu kugombea au kuwa na chama. Mimi naona si sawa kwa mtu ambaye ameamua kushiriki kwenye uchaguzi kama mgombea kwa kupitia chama fulani cha siasa, akaenda huko na pengine akawa mbunge au diwani au hajawa, halafu akarudi kwenye chombo cha habari kuendelea na uandishi wa habari. Si sawa, kwa sababu utakuwa na kazi kubwa sana ya kuwaaminisha wananchi kwamba utaweza, uwezekano mkubwa sana ukaweza kutenda haki. Ninachokihofia mimi ni kwamba hiyo baa itakuwa ni kubwa sana kwako wewe na chombo chako cha habari. Umeelewa? Kuwaaminisha wananchi kwamba mimi naweza kutenda haki, yani naweza kuwa fair kwenye uandishi wangu wa habari. Kwa hiyo inaweza ikatokezea kwamba wewe umegombea kwa kutumia tiketi ya Chadema kwa mfano, halafu ukaja ukamhoji kwa mfano mtu kutoka chama cha CCM, na pengine ukafanya kosa la kibinadamu tu au la kiuandishi wa habari, kwa sababu uandishi wa habari si malaika eti.
Ni binadamu.
Ni binadamu. Tunafanya makosa, lakini itakuwa ni ngumu kwako wewe kuwaaminisha wananchi kwamba hili lilikuwa ni kosa tu la kibinadamu au ni kosa la kiuandishi wa habari. Umeelewa? Itakuwa ni ngumu sana. Na usipopata imani ya wananchi, usipopata imani ya watazamaji wako wewe kama chombo cha habari, sasa upo hapo unafanya nini? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata imani ya wananchi, wasomaji, watazamaji, wasikilizaji, endapo kama mtu amejitokeza hadharani kwenda kugombea nafasi ya kisiasa kupitia chama fulani halafu akarudi, inakuwa haileti picha nzuri. Na hapa labda niongezee, ndio kuna umuhimu wa kuwa na mgombea binafsi. Ndio umuhimu wenyewe huo, kwa sababu utatuepushia matatizo kama haya. Sorry, utakata labda.
Haina shida.
Okay. Ni muhimu kuwa na mgombea binafsi kwa sababu ndio itatuepushia mambo kama haya, kwa sababu kama wewe ni mwandishi wa habari na unaona kwamba una uwezo, unawiwa kwenda kuingia kwenye uwanda wa siasa na kufanya siasa, kutaka kuwa mwakilishi wa wananchi, unaweza kufanya hivyo kupitia ugombea binafsi.
Gombea binafsi.
Kwa hiyo nadhani ni muhimu kuweka na hilo pia kwamba itatuepushia huu usumbufu, kwa sababu ni kweli watu wana uhuru wa katiba yetu inaruhusu kila mtu ana haki ya kupiga au kupigiwa kura.
Inaruhusu kura.
Umeelewa?
Kabisa.
Lakini sasa ndipo unapoenda kuvaa gwanda la chama katika huo mchakato wako kutaka kupigiwa kura, ina undermine imani ya wananchi kwako na kwa chombo chako cha habari.
Sawa, kwenye uhuru sasa wa vyombo vya habari. Unajua hivi karibuni pia tumekuwa tukishuhudia baadhi ya midahalo mingi sana ambayo inaendeshwa kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari. Kuna zile wiki za uhuru wa vyombo vya habari, kunakuwa na maadhimisho yake, watu wanajadili sana. Unadhani Tanzania tuna huo uhuru wa vyombo vya habari hususan katika kipindi cha hivi karibuni?
Tanzania haina uhuru wa vyombo vya habari. Sisi hatuna uhuru wa vyombo vya habari. Hakuna uhuru wa vyombo vya habari kwenye nchi. Nadhani hilo ndio jibu la moja kwa moja ninaloweza kutoa.
Moja kwa moja. Kumekuwa na changamoto nyingi sana, tumeona vyombo vya habari vinafungiwa vinapokuwa vinafanya makosa, lakini pia tumeona baadhi ya watu wanaharakati mbalimbali wakilizungumzia hilo. Unadhani ili tuweze sasa kuweka uhuru kwenye hivi vyombo vyetu vya habari au upatikane huu uhuru wa vyombo vya habari, nini ambacho labda tunaweza tukafanya?
Kwa hiyo kwa mfano kama nilivyokuambia, Tanzania si nchi yenye uhuru wa vyombo vya habari, na hii inakinzana na kule nilikotoka kukwambia kwenye swala zima la social contract, mkataba uliopo kati ya watawala na watawaliwa.
Vya habari.
Kwa sababu vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale waliokasimishwa madaraka ya kuongoza nchi na kusimamia ustawi wa wananchi wanafanya kazi kama inavyotegemewa. Umeelewa? Na hivyo maana yake ni kwamba unapokuwa na mazingira kama ya kwetu sisi ambapo hilo jukumu haliwezi kufanyika vizuri, huwezi kusema kuna uhuru wa vyombo vya habari.
Vyombo vya habari.
Hapa kwetu sisi tuna tatizo kubwa sana. Hapa Tanzania tuna tatizo kubwa sana. Na tatizo lenyewe ni kwamba sisi kama nchi tumekubali kuipa serikali kazi ya kusimamia maadili ya uandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Unaelewa? Serikali kusimamia au kujipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari ni changamoto kubwa ambayo sasa ndio inapelekea yanatokea hayo yanayotokea mpaka wananchi wanaona kwamba vyombo vya habari havifanyi kazi ipasavyo.
Pasavyo.
Na kwa sababu waandishi pia wanafanya kazi kwa hofu kubwa, kwa kuogopa kufungiwa au kunyimwa ithibati au vitu kama hivyo. Sisi ni nchi ya ajabu kusema kweli, kwa sababu ni waandishi wa habari tu hapa Tanzania ndio ambao maadili yao ya kitaaluma yanasimamiwa na serikali. Umeelewa? Haipo hivyo kwa wanasheria. Unaona, haipo hivyo kwa madaktari. Haipo hivyo kwa wakandarasi. Unaelewa? Hizi taaluma nyingine zote unazoziona, maadili ya taaluma zao yanasimamiwa na taasisi ambazo vyombo ambavyo wao wenyewe kama wanataaluma wameviunda. Kwa ndio maana unakuta wanasheria wana kitu kinaitwa Tanganyika Law Society.
Law Society.
Umeona, ile ni jumuiya huru Na sheria kabisa ikatungwa kuipa meno. Kwa hiyo ipo uhuru. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kama mwananchi ulikuwa unapatiwa huduma na wakili fulani na hujaridhika, unahisi amekiuka maadili ya taaluma yake, wewe ndio unakwenda kwenye kamati ya maadili ya Chama cha Wanasheria Tanganyika kulalamika, na yeye ataitwa huyo wakili. Unaona, mtasuluhishwa pale, kila kitu kitafanyika pale. Sisi hapa ni tofauti. Sisi hapa ni tofauti. Sisi hapa kwa waandishi wa habari, ukiandika habari kwa mfano ambayo pengine CCM wanahisi hujawatendea haki, CCM haendi popote. Umeona, pengine ni TCRA ndio unakuta anakuja anakuambia kwamba wewe hii habari haijafanyiwa mizania, haina mizania. Mlalamikaji yuko wapi? Unaona, mlalamikaji hayupo.
Hayupo.
Kwa nini hunikutanishi na mlalamikaji? Umeona, iko hivyo kwa madaktari pia, iko hivyo kwa wakandarasi, kwamba kama wewe ni mkandarasi umekiuka maadili ya taaluma yako, mtu ambaye ulimpatia hiyo huduma anaweza kwenda kwenye chombo na kulalamika na nyinyi mtaitwa.
Kamati yenu, chombo husika ambacho mmekiunda.
Sisi hapa hakuna hiyo. Sisi hapa hakuna hiyo. Sisi tuna hali mbaya kusema kweli. Umeona? Kwa hiyo serikali kujipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari ni tatizo kubwa sana. Umeona? Na hapo lazima wananchi lazima waelewe. Kuna waandishi wanafanya kazi vizuri, kuna vyombo vya habari vinafanya kazi vizuri, lakini kuna watu wanashindwa kufanya kazi zao kwa uhuru kwa sababu ya mazingira kama hayo.
Hayo. Tuje kwenye kizazi hiki tulicho nacho hivi sasa. Mimi naomba nitumie neno Gen Z. Kumekuwa na waandishi wa habari wengi sana ambao Gen Z, sababu ndio kipindi ambacho tasnia yetu ina waandishi wa rika hilo pia. Unakionaje kizazi hiki cha waandishi wa habari hususan hawa ambao ni Gen Z? Mimi nawaita hivyo.
Mimi naona wako vizuri tu. Wako vizuri. Wako vizuri.
Katika kwa mfano kwenye uandishi ukilinganisha kizazi kilichopita na kizazi hichi ambacho tulichonacho sasa. Hapo nikimaanisha kizazi kilichopita, ukiwaweka mbali wale ambao ni manguli pamoja na waandishi wa habari wengine waandamizi. Linganisha sasa kizazi hicho na hichi kizazi cha sasa ambacho kina Gen Z wengi sana kwenye uandishi.
Mimi nadhani huo ni mtazamo, ni approach sio sahihi. Unanielewa bwana? Kila kizazi kinakuja na upekee wake.
Wake.
Unaelewa, kila kizazi kinakuja na namna ya kwake ya kufanya vitu, ya kufanya kazi. Umeelewa? Na itakuwa ni kosa kubwa sana kukihukumu kizazi cha sasa kwa kutumia vigezo vya vizazi vya zamani.
Kizazi kilicho zamani.
Umeelewa? Vya zamani tunavishukuru, vilikuwepo. Tunaweza tukajifunza kutoka kwao, tunaweza tukaangalia vitu ambavyo ni vya kuiga labda kwa sababu pengine vipo, lakini itakuwa ni kosa kubwa sana kusema kwamba sasa hivi hatuna uandishi wa habari kwa sababu mtu huyu hayupo, au watu hawawezi kuishi milele. Umeelewa? Sisi tuko 2026. Kuna watu walikuwepo mwaka 600 huko. Kuna watu walikuwepo mwaka 1500. Umeelewa? Wametoa mchango wao, maisha yanaendelea. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama ni approach nzuri kuwa stereotype au kuwa stigmatize Gen Z kwa kutumia standards za vizazi vilivyopita.
Vilivyopita.
Muhimu tuangalie wao wanafanya nini, na tuwajudge kwa standard zao.
Wanafanya nini zao.
Kwa standard za kisasa, sio za kizamani.
Lakini kwenye hizi standard zao inasemekana Gen Z wanakimbia sana hard news. Yaani sio watu wa kupenda sana hard news, wanazikimbia sana.
Si lazima. Yaani watatokea watu, unajua bwana, duniani si lazima watu wana preferences. Umeelewa eh? Na ni muhimu watu wakaruhusiwa kuendea matamanio yao kama wanavyoyaona wao yanawafaa. Yaani kwa mfano kama mtu anataka kuwa mwandishi wa habari za mpira, well and good. Well and good. Mtu anataka kuwa mwandishi wa habari wa masuala ya fashion, safi. Mtu anataka kuwa mwandishi wa habari wa kupika, safi kabisa, kwa sababu hawa watu wote pia tunawahitaji. Hatuhitaji tu waandishi wa habari wa masuala ya utawala au siasa, sio? Tunahitaji waandishi wa habari wazuri watakaoweza kucover art, kwa mfano sanaa, burudani, michezo, mitindo, si ndio eh? Na wapo watu ambao wataingia kwenye uandishi wa habari za siasa, wapo na tunawaona, umeelewa eh? Lakini sasa unajua sasa hivi, zamani ilizoeleka kwamba ukimaliza chuo lazima uende ukaombe attachment kwenye newsroom au kwenye chombo cha habari, sijui radio, TV. Lakini wapo vijana wengi wanamaliza chuo na ana mawazo, anaanzisha chombo chake na anafanya kazi, au pengine haanzishi chombo chake lakini anafungua akaunti ya TikTok na anafanya kazi na ni kitu kizuri. Yaani hicho ni kitu kizuri sana sana, kwa sababu ni muhimu sana tukajilinda dhidi ya ukale. Yaani unajua unataka kuchukua standards na practices za miaka 50 iliyopita uje uziapply sasa hivi. Dunia haiko hivyo, dunia inaenda mbele, dunia hairudi nyuma. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni si approach nzuri ambayo mimi sikubaliani. Mimi najua wapo vijana waandishi wa habari ambao wanatoka sasa hivi vyuoni wanafanya kazi nzuri, iwe ni kwenye habari za michezo, iwe kwenye ni siasa. Lakini sasa unajua siku zote kwenye kila kitu kuna kuwepo na rooms for improvement. Yani hiyo haiwezi kupingika. Yani hata yule mwandishi wa habari bora ambaye unamjua wewe, bado kuna nafasi ya yeye kufanya vizuri zaidi, kufanya bora zaidi. Kwa hiyo hiyo haipo tu kwa hawa wanaitwa Gen Z, ipo hata kwetu sisi millennial, ipo hata kwa wazee. Mi nazungumza sana na mzee wangu Jenerali Ulimwengu, na mpaka leo ukimsikiliza mzee Jenerali Ulimwengu anasema, "Ah, Khalifa, inabidi nifanye hivi." Naambia, "Lakini wewe bwana, wewe watu wanakusha." Hapana, ndio. Kwa hiyo there is always room for improvement, na ili mimi kwa mfano nikusaidie wewe kuimprove, umeelewa? Lazima nije kwa kukuelewa, sio kwa kukuhukumu. Umeelewa? Yaani mimi siwezi kuja nikaanza kukuhukumu wewe, mbona hufanyi hivi? Ah, hapana. Lazima nije from the point of understanding. Tunasema empathy ni kuelewe. Ndipo wewe masikio na moyo wako utafunguka Kunisikiliza.
Kusikiliza.
Lakini ukianza kuja sema hawa vijana hawa, sasa nani atakusikiliza? Kijana nani atasema na wewe nenda zako?
Changamoto kweli kweli. Tumekuwa tuna kitu kimoja ambacho hichi kidogo sijui niseme ni changamoto au niseme ni fursa, citizen journalism. Yaani sasa hivi uandishi wa habari huu wa tunasema wa kiraia umekuwa ni mkubwa sana kwa kiasi kikubwa. Pengine nini haswa ambazo ni athari zake wakati huu ambao pia ndio wakati ambapo kuna maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia, wakati ambao sasa hivi taarifa inatembea, inasafiri haraka sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma? Nini hasa athari zake hii citizen journalism?
Wala athari zake ni kwamba watu wanapata fursa zaidi ya kujua yanayoendelea kwenye jamii yao.
Unajua hiyo ni hivyo hivyo kwenye kuwapa watu jina baya, unajua kwa sababu unajua sisi watu ambao tumeenda kusoma vyuoni, yani tunahisi kwamba hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kufanya kitu
Kitu fulani ambacho sisi tunakifanya.
Ambacho tunakifanya au tumesomea. Yani tunajifanya kama sisi tunamiliki hiki kitu, lakini huo ni upuuzi, unanielewa eh? Wewe umeamua kwenda kusoma uandishi wa habari, sawa, ni vizuri, tunakupongeza, ni jambo zuri umeenda kufanya, lakini hiyo haikupi wewe mamlaka au uhuru wa kuzuia watu wengine kufanya hicho hicho. Umeelewa? Huyu pia tunamhitaji, tunakuhitaji wewe, tunamhitaji na huyu pia. Watu wengi wanasahau kwamba habari ya kuzama kwa MV Bukoba haikuwa broke na mtu ambaye alisomea uandishi wa habari. Umeelewa? No, ilikuwa ni mtu ambaye anasafiri kwenye MV Bukoba, Brother Mbaraka Islam ambaye baadaye akaja akawa mwandishi wa habari wa Rai na nini, na sasa hizi ni mwandishi wa habari mkubwa tu, anaheshimika.
Bukoba.
Umeelewa? Na yule jamaa alikuwa pale akawa ana mawasiliano nadhani na kina jenerali, kama story naipatia kwa usahihi. Akasema bwana, mimi nilikuwa nasafiri na kuna moja mbili imetokea. Akaambia unaweza kuandika chochote unachokiona, akaandika na habari ikatoka. Kwa hiyo kama una watu wengi zaidi ambao wapo kwa ground na wanashuhudia mambo yakitokea na wanaya capture kwa simu zao na kuwajulisha watu wengine, hicho ni kitu kizuri. Hicho ni kitu kizuri. Yaani kwa mfano sisi The Chanzo kwa mfano ni chombo cha habari. Sisi hatupo nchi nzima na hakuna chombo cha habari kwenye nchi kipo nchi nzima. Hili nchi ni likubwa kweli kweli. Linaanzia Mutukula mpaka kaskazini Pemba. Ni nchi kubwa kweli kweli. Unanielewa? Huwezi kusema kwamba eti watu tu waliosomea uandishi wa habari ndio wawe na mamlaka ya kuwahabarisha watu. Umeelewa? Kama kwenye kila kitu ninachokisema na huku kuna mapungufu. Umeelewa? Lakini ni mapungufu ambayo tunaweza tukayafanyia kazi. Sasa sisi sasa hivi Tanzania sisi sasa hivi Tanzania waandishi nyinyi mumelalamikia hiyo. Mkasema kwamba kila mtu anaingia kwenye chumba cha habari na hajasomea uandishi wa habari, sijui taaluma haiheshimiwi, sijui nini. Kwa hiyo mkapiga kelele mpaka serikali ikawakubalia kwamba sasa hivi ili uwe mwandishi wa habari lazima uwe na diploma au degree na lazima uthibitishwe na serikali, si ndio?
Diploma
Sasa waandishi nyinyi mnaona hicho ni kitu kizuri sana, lakini hicho nakwambia mimi ni kitu cha ajabu sana kuwahi kutokea mahala popote kwenye karne ya 21, na ni moja kati ya kosa kubwa sana ambalo sisi kama waandishi wa habari tumelifanya. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani ukamruhusu mtu ambaye unapaswa kumsimamia kwamba anafanya majukumu yake vizuri, havuki mipaka, hakiuki haki za watu, anafanya vizuri matumizi ya fedha za umma, huyo huyo ndio akuruhusu wewe ufanye kazi ya uandishi wa habari. Yani hai make any sense. Si kitu kinachoingia akilini hata kidogo, hata kidogo. Yani wewe kazi yako ni kunisimamia mimi, kuhakikisha kwamba vyovyote ninavyofanya kazi yangu nafuata sheria za nchi, sikiuki haki za wananchi, sivuki mipaka niliyowekewa kwa na sheria, sifuji pesa za umma. Mimi ndio nikuruhusu wewe Uweze kufanya kazi yako yanayohusiana na haya mambo. How does that make any sense? How does that make any sense?
Na kuwa na ugumu.
Haiwezekani. Yani it is impossible. It is impossible. Na hizo sasa ndio systemic au structural issues ambazo zinaifanya sisi tasnia yetu ya habari Inakuwa ya hovyo.
habari.
Inakuwa ya hovyo. Na si kwamba eti sisi hatuna waandishi wa habari wazuri, si kwamba sisi hatuna waandishi wa habari wenye vipaji, si kweli kwamba tuna waandishi wa habari ambao hawana ari ya kufanya kazi, lakini ni kwa sababu ya mifumo na structures zilizowekwa ambazo sisi wenyewe pia tumechangia kuziweka.
Ari. Kuziweka.
Umeelewa? Inawezekana vipi serikali ndio ikupe ithibati ya kufanya kazi ya uandishi wa habari? Mbona waandishi wa habari hawaoni kama hiyo ni shida? Halafu sasa, kwa sababu shida haishi hapo.
Hapo. Inaendelea zaidi.
Inaendelea. Hiyo ithibati lazima uiombe kila mwaka. Kila mwaka. Yaani ndani ya miezi 12 unapaswa urudi tena serikalini ili Wakupe tena.
ili wakumonitor vizuri.
Maana unajua implication yako ni nini? Implication, kama serikali inaweza kuwapa watu ithibati, maana yake pia inaweza kufanya nini? Inaweza kuwanyima.
Kuwanyang'anya.
Inaweza kuwanyang'anya. Kwa hiyo maana yake kati ya ndani ya hii miezi 12 ukifanya kitu ambacho pengine hawakifurahii, Wanakusubiri.
watakusubiri.
Watakunyima ithibati. Unajua ithibati kwenye nchi zingine zinatolewa. Yaani si kitu ambacho ni cha Tanzania tu. Lakini ithibati inavyotolewa kwenye nchi zingine tofauti na hapa kwetu. Kwa mfano Marekani, kama wewe ni mwandishi wa habari za Ikulu, unataka uwe unakwenda pale rais akizungumza na wewe uwepo, au msemaji wa rais, unapewa press card na Ikulu. Sio unapewa press card na Ikulu Ili inakupa access.
Na Ikulu.
Kwa hiyo kwa mfano kama hapa kwetu sisi, kama pengine serikali, kwa hiyo maana yake ni kwamba Ikulu kwa mfano ingeweza kuwa inatoa press card kwa waandishi wanaokava habari za Ikulu.
Press card Ikulu.
Bunge lingeweza kutoa press card. Si ni access pass, yani unamuonesha mlinzi kwamba mimi niko nimethibitishwa na bunge kuingia hapa, si ndio? Au mahakama, vyovyote. Lakini sisi ithibati yetu ni kwamba hata kama wewe umetoka pale chuo kikuu na unasema mimi sitaki kuandika habari za Ikulu, sitaki kuandika habari za bunge, sitaki kuandika habari za serikali, Mimi nataka nende nikafanye habari kuhusiana na viwavi vinavyoathiri mimea.
Serikali. Mimea.
Wewe huwezi kufanya hiyo kazi kama huna ithibati ya serikali. Haiwezekani. Yani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kwa mfano serikali ilikuwa ina nia ya kuhakikisha kwamba hayo yanayolalamikiwa yanafanyiwa kazi,
Yanafanyiwa kazi,
wangepeleka muswada bungeni kutengeneza sheria na kuipa meno MCT, Media Council of Tanzania. Media Council of Tanzania ni nani statutory body, ni bodi huru ambayo tumeiunda sisi wenyewe waandishi wa habari, tunaisimamia sisi wenyewe. Vyombo vya habari ni members wa MCT, Na MCT ina kamati ya maadili.
MCT.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama serikali ina nia njema, of course haina nia njema, wangepeleka Muswada bungeni, tukawa na nini? The Media Council of Tanzania Act. Kwa nini tuna TLS Act? Kwa nini tuna pengine sheria ambayo inatambua Baraza la Madaktari Tanzania? Umeelewa? Tungeenda kule zamani, si ndio ilivyokuwa? Na wao sasa MCT wangeweza kutoa hizo press card kwa members wao.
Sahihi.
Kusimamia. Kwa nini serikali inajipa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari? Kwa nini waandishi wa habari hawaoni kwamba kwa nini tunafanyiwa sisi tu? Yaani kwa nini sisi waandishi wa habari ndio maadili yetu yasimamiwe na serikali na si madaktari? Of course, sababu ni kwamba serikali inataka kudhibiti. Serikali haina nia nzuri. Serikali haijali chochote kuhusiana na uandishi wa habari. Wewe unadhani serikali inajali kuhusu quality journalism? Kama ingekuwa inajali kuhusu quality journalism, serikali singeboresha uandishi wa habari unaofanywa na TBC kwa mfano. Singeboresha uandishi wa habari unaofanywa na magazeti ya serikali. Habari Leo, Daily News. Vijana sasa hivi si kila mtu anasema haangalii TBC. Magazeti ya serikali TSN hayo, Daily News, Habari Leo ni kielelezo kweli cha uandishi wa habari bora kiasi ya kwamba serikali ione kwamba
inazingatia hizo
inazingatia hiyo quality journalism. Si tungeona kule? Si tungeona quality journalism kwenye Uhuru, kwa sababu CCM ndio inatawala kwenye nchi. Mbona Uhuru ni kielelezo cha quality journalism? Kwa hiyo huu wote ni utapeli tu, unasikia eh? Ni utapeli. Serikali nia yake ni kuhakikisha kwamba inadhibiti na kuhakikisha kwamba waandishi hamuna uwezo wa kufanya kazi zenu inavyopasa.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, tuko tunaelekea ukingoni wa Political Theatre. Leo nipo na Khalifa Said, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka The Chanzo, na tunajaribu kuijadili hapa tasnia ya habari kwa upana wake, haswa zaidi tukiangalia muingiliano wake na siasa za Tanzania. Kwa kumalizia, Khalifa, hapa tulipo hivi sasa tunavukaje? Au ndo tayari tumeshaingiza, nasema kwenye maji ya kina kirefu tumeingiza miguu yote miwili. Tunavukaje hapa tulipo hivi sasa?
Hakuna hali ambayo binadamu hawezi kuitatua. Unanielewa? Tofauti yetu sisi binadamu na wanyama wengine ni kwa sababu sisi tuna uwezo wa kuyabadilisha mazingira yetu yakawa kama vile tunavyotaka. Unaelewa eh? Hiyo ni it is an inherent feature of being a human being. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake haijalishi hali inaweza kuwa mbaya kiasi gani. Haijalishi giza linaweza kuwa nene kiasi gani. Hali inaweza ikawa nzuri. Hali inaweza kuwa nzuri. Na mimi ninavyodhani ni kwamba tunaweza kubadilisha hali ya mambo hapa Tanzania kwa kuwa wa kweli. Umeelewa? Kwa kusema ukweli, sio kuzunguka zunguka, sio kupendesha kupendesha mambo. Umeelewa? Na ukweli kwenye muktadha wetu huu tunaozungumzia hapa ni kwamba serikali haiwezi kuachiwa jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Yaani serikali hicho kitu lazima iambiwe. Lazima iambiwe. Hawatapenda, watajitetea, watafanya vyovyote watakavyovifanya, lakini kila pahala ambapo serikali inachomoza pua yake lazima iambiwe kwamba wewe bwana huna mamlaka ya kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Tukielekeza nguvu huko, tukipaza sauti kwenye mwelekeo huo, mabadiliko lazima yatakuja. Umeelewa? Changamoto ninayoiona mimi ni kwamba hatufanyi vya kutosha kwenye kulipazia sauti swala hilo. Ukienda kwenye warsha, hata jumuiya za waandishi wa habari, waandishi wa habari wenyewe hawaoni kama hili ni tatizo, ama wapo wanaona kama ni tatizo, lakini kwa kiwango kikubwa Waandishi wanaikaribisha hii hali. Ushaona? Na mimi ninachosema ni kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari na unahisi, unaamini kwamba serikali inayo mamlaka ya kukusimamia kwenye namna unavyofuata maadili ya uandishi wa habari, I'm sorry to say, wewe si mwandishi wa habari. Wewe si mwandishi wa na unajua kuwa mwandishi wa habari haimaanishi kwamba wewe ni adui kwa serikali.
Kwa serikali.
Hapana. Inamaanisha tu kwamba wewe upo huru kufanya kazi zako, na huwezi kuwa huru endapo kama unahitaji ruhusa ya serikali uweze kufanya kazi zako.
Zako.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho mimi ndicho ninachokiona. Na hili mimi labda niseme pia kwamba haya si mapambano ya waandishi wa habari tu. Umeelewa? Ni mapambano ambayo hata wananchi wenyewe wanapaswa wayachukue. Umeelewa? Wananchi wanapolaumu waandishi wa habari kuto kufanya kazi zao kama inavyopaswa, kunyamazia kwenye baadhi ya mambo yanayotokea au kujihusisha kwenye masuala ya upotoshaji wa wananchi, wananchi ni muhimu wajue kwamba haya yanatokana na mazingira tulionayo, na tunawahitaji wananchi watusaidie kurekebisha hali hii hapa. Kwa hiyo serikali ikija kwetu tunawaambia hivyo, na wakienda kwa wananchi, wananchi nao wanawaambia hivyo hivyo kwamba nyinyi bwana hamuwezi kuendelea kujihusisha na usimamizi wa maadili ya uandishi wa habari. Nadhani tukifanya hivyo mabadiliko yatapatikana.
Sawa. Mtazamaji wa Cawabe Media, nilikuwa hapa na Khalifa Said kwenye Political Theater tukizungumzia tasnia ya uandishi wa habari na mwingiliano wake na siasa za Tanzania. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana juu ya mjadala huu ambao ulikuwa una kila aina ya madini ambayo pengine ulitakiwa kuyapata. Mimi nikushukuru sana Khalifa Said. Wakati mwingine pia atakapokukaribisha hapa ukaribie, hapa ni nyumbani, karibu sana.
Mimi bwana nashukuru sana kwa mwaliko. Hongereni pia kwa kazi nzuri. Tuendelee kufanya kazi, kuwatumikia wananchi wetu na kujenga taifa letu. Shukran sana.
Sawa, hadi wakati mwingine. Mimi ni Salumu Amani, tulikuwa hapa kwenye Political Theater. Hadi wakati mwingine ambapo pia tutapata nafasi ya kuweza kushiriki na nyinyi na kukuletea vipindi vingine bora zaidi. Usiache kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok, Twitter ambayo kwa sasa ni X, lakini pia huko Facebook unaweza ukatupata kwa jina la Cawabe Media. Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube hapa, jina hilo hilo la Cawabe Media. Asante na kwaheri.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.